Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako e Bwana. Sura ya 8 aya 22 hadi aya ya 26. Wakati ule Yesu na wanafunzi wake walifika Betsaida. Wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akatema mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo, ikiwa ni Jumatano tarehe 16 ya mwezi wa pili katika mfululizo wa mwaka cha wa kanisa, juma la sita. Tuongozwe na maneno haya: neema hufunuliwa taratibu. Mpendwa, tumesikia katika sehemu ya Injili takatifu simulizi la Yesu anamponya huyo aliye kipofu. Yesu ni Mungu. Hakika kwa neno lake mbingu zilifanyika. Mungu kwa kutamka tumekuwa vile tulivyo. Ndio maana yule akida alisema, Bwana, nena neno tu na mtumwa wangu atapona. Hivyo Yesu katika sehemu hii tunaona na tumesikia anamponya huyu kipofu kwa hatua mbalimbali. Mpendwa, tujifunze nini? Tumesema imani na neema inafunuliwa taratibu. Yesu anapomponya huyu kipofu katika hatua hizo, anataka kutufundisha na kutuonesha kuwa hata maisha yetu ya imani yanakuwa taratibu. Paulo anadhihirisha hili anapotukumbusha kwamba tulipokuwa wadogo tulikunywa maziwa, lakini kadiri ya mwendo tulianza kula vyakula taratibu taratibu tunakuwa. Hivyo imani kwa Mungu na yenyewe inakuwa taratibu. Kwa mantiki hii, mambo yale tusiyoyafahamu yasitukatishe tamaa wala tusife moyo, kwa sababu Mungu anajifunua kwetu taratibu. Ndiyo maana katika waraka kwa Waebrania anasema, hapo mwanzo Mungu alinena baba zetu kwa namna nyingi na kwa njia nyingi, kwamba imani kwa Mungu inakuwa taratibu. Tujikabidhi kwake na kutimiza wajibu wetu, ili neema yake izidi kukua na kutuletea mwanga maishani mwetu, hatimaye tuweze kweli kufikia uzima wa milele. Hapo tunapotafakari tena katika sehemu hii ya maandiko matakatifu, zile hatua za Kristo Bwana kumponya huyu zinadhihirisha kwamba Mwenyezi Mungu anajifunua kwa mwanadamu kupitia maisha yetu ya kila siku. Naona anamshika mkono, anamtoa nje ya kijiji, na huko mtemea mate katika macho na anamuuliza, unaona kitu? Huyu anasema, naona watu kama miti. Maswali mengi ya kujiuliza hapa. Huyu amekuwa kipofu Je, alizaliwa hivyo? Hiyo miti anayoisema aliiona wapi? Na mwisho tunakuja kung'amua kwamba tukiwa na Kristo mambo yote yanakuwa wazi, mambo yote yanafunuliwa. Na hivi huyu katika hali yake ya upofu alipokutana na Kristo ameagusa maisha yake, na kwa njia hiyo ameweza kuona katika upeo huo. Na zaidi sana tuombe maandiko matakatifu katika kitabu cha Ufunuo yatimie pale ambapo kwa kuyaishi maisha yetu ya kila siku, kwa kufuata amri na matakwa ya Mwenyezi Mungu, tuweze kweli kufunuliwa macho na kuitikia ule mwaliko kwamba watauona uso wake na jina lake litaandikwa katika mapaji ya nyuso zao. Huko hawatahitaji tena mwanga wa jua au wa taa, kwani Mwenyezi Mungu ndiye atakayewaangaza. Tukiishi kwa kufuata maongozi ya Mungu kupitia amri zake za kanisa na amri kuu ya upendo, tutafikia katika hapo ambapo yeye ndiye kila kitu, tutampenda na kumuona kwa milele yote. Tumwombe Kristo Bwana aendelee kuyafungua macho ya mioyo yetu tuweze kuona huo wema na uzuri anaodhihirisha katika maisha yetu. Kwa njia hii tuweze kurudi katika jamii zetu, tuyaguse na sisi maisha ya wenzetu kwa kuwajali hao walio wagonjwa, walio vifungoni, kuwatembelea, na hatimaye hata hao ambao hawana chakula tuwape chakula. Kwa njia hii tunamleta Kristo kati ya watu, na kwa njia hiyo anatukuzwa na sisi tutaokolewa.